Somo letu linatoka katika kitabu cha Zaburi 127 pale 1. Biblia inasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Ya kwamba ningependa kuzungumzia kumtegemea Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ni wakati mwema ambao nakushukuru, nasema wewe ni mkuu na Ebeneza. Jehova, hili neno ninapozungumza kwa mtazamaji wangu, hata nami ninajua ya kwamba linanikanya, linanirejesha kwa njia zako. Na wacha Baba kibali kikaweze kutoka kwako. In the mighty name of Jesus I do pray. Amen. Ya kwamba Biblia inasema kama si Bwana, kama si Mungu ambaye ya kwamba amejenga nyumba ama amejenga mji, wale ambao wanaijenga wafanya kazi bure. Na ya kwamba Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure, akesha bure. Nazungumza na wewe ambao unanitazama, na hata nami niko mahali pale, ya kwamba tumekuwa tukifanya vitu pasipo kumhusisha Mungu. Tumekuwa ya kwamba tukipanga mipango yetu. Tumekuwa ya kwamba tukifanya vitu pasipo kumhusisha Mungu. Na mtazamaji wangu, ningependa nikuambie ya kwamba chochote ambacho unafanya, muhusishe Mungu. Wacha Mungu awe the first person you are going to consult. Before uende kwa rafiki, before uende kwa hao watu ambao unaamini, tafadhali, tafadhali, anza na Mungu. Start by consulting God. Enda kwa maombi, uliza Mungu, ninapofanya hiki kitu kitaweza kukua sawa ama hakitaweza kuwa sawa? Lakini wengi tunaamuka tu hivi, tunalala, tunaenda, tunafanya vitu, na ndiposa baadaye zinaharibika, tunaaibika. Lakini kama tutakuwa watu ambao tunahusisha Mungu katika chochote ambacho tunafanya, ninaamini ya kwamba mambo itakuwa sawa. Na ya kwamba Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Hapa mji tumepewa kama mfano, lakini nataka nizungumze kwako wewe mzazi ambao unanitazama, hao watoto ambao uko nao, wacha tuhusishe Mungu katika kuwalea. Huyo mume ama mke ambao uko naye hauwezi kumlinda ukiwa peke yako, but when you have God, Mungu atakupa uwezo wa kulinda na kukaa vyema katika ndoa na familia. Hata zile mali ambazo tuko nazo, wacha tuhusishe Mungu. Tuombe Mungu ya kwamba akaweze kutusaidia na akaweze kutusaidia katika kulinda, na Mungu atatubariki. Kwa hivyo mtazamaji wangu, wacha Mungu akubariki na ujue ya kwamba chochote ambacho unafanya, muhusishe Mungu. In everything you do, tell God, God first, put God first, na Mungu atawabariki. Shalom.